Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, inna lilqabri dhaghtan, kwa hakika katika kaburi kuna mminyo. Walau kana ahadu najian minha, na laitani kama angelikuwepo mtu wa kupona na kuminywa huko kwa kaburi, lanaja minha Saad ibn Muadh, basi angelipona Saad ibn Muadh. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatujulisha kuhusu kaburi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza ndani ya kaburi kuna kuminywa. Kaburi litamminya kila atakayeingia. Itategemea na ule mminyo utakaominywa. Kuna mminyo wa adhabu na kuna mminyo wa kupokelewa. Kama unavyoona mama akiletewa mtoto wake, namna anavyomkumbatia, hivyo ndivyo kaburi linavyomkumbatia mtu akiingia. Sasa ikiwa matendo yako ni mema, kaburi litakukumbatia kwa urafiki. Ikiwa matendo yako ni mabaya, kaburi litakukumbatia kwa dharubu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe wenye matendo mema, na Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na mminyo mbaya wa kaburi, na Allah atuepushe na adhabu ya kaburi, na ayajalie makaburi yetu kuwa mabustani katika mabustani ya peponi. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.